Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Mimi naitwa John Walter na nikukaribishe, nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa, na nikukumbushe tu kitu kimoja cha muhimu. Kama bado huja subscribe channel yetu ya Smile TV, ingia kwa time hii hapa, fanya hivyo alafu share na wengine waweze kupata zaidi na zaidi na zaidi. Naweza nikakwambia kwamba hakuna kiporo kwa sasa na ni tofauti ya pointi 10 kati ya Simba na Yanga ambao ni vinara wa ligi. Huu ni mchezo wa pili kwa Simba kupoteza baada ya ule wa kwanza kuwa mbele ya Mbeya City na bao walilofungwa ni moja. Kiza alionyeshwa kadi nyekundu baada ya kuonyeshwa kadi mbili za njano, na ikumbuke kwamba Kiza amewahi kucheza ndani ya Simba na kwa sasa ni ingizo jipya ndani ya Kagera Sugar. Simba inabaki na pointi zake 25 ikiwa imecheza mechi 13 na vinara ni Yanga wenye alama 35. Hakuna sababu nyingine kwa Franco ambaye alikuwa kwenye uwanja mzuri wa kapeti wa Kaitaba kakwama kushinda ugenini. Mechi iliyopita kulikuwa kuna sababu nyingi sana, zogo zikatembea kwamba uwanja wa Mtibwa pale Manungu Morogoro ulikuwa mbaya, na wote tuliona kweli uwanja ulikuwa una maji, na zile sababu kimsingi ulikuwa ukizichuja unaona kweli zina make sense. Lakini leo uwanja wa Kaitaba, uwanja wenye kapeti nzuri ya kisasa, pichi zinaonekana vizuri, kila pembe inaonekana vizuri. Hakuna sababu yoyote kwa wekundu wa Msimbazi Simba kusema kuna kitu kimewakwamisha. Labda kocha Franco ndo atuambie kuna sababu gani ya wao kushindwa kuchukua pointi 3 mbele ya Kagera Sugar. Ni Hamisi Kiza dakika ya 70 aliwatungua Simba baada ya safu ya ulinzi kufanya makosa katika kuokoa shambulizi la kushtukiza. Uwanja wa Kaitaba dakika 90 zikakamilika, mbinu za Pablo Franco zikakwama mbele ya Kagera Sugar. Na tukiangalia msimamo wa ligi kuu kwa sasa, Yanga yupo kileleni akiwa na alama 35, amecheza michezo 13. Simba ana alama 25, amecheza michezo 13. Mbeya City ana alama 22, yuko nafasi ya tatu. Azam yuko nafasi ya 4, ana alama 21, lakini Polisi Tanzania yuko nafasi ya 5, ana alama 18. Namungo yuko nafasi ya 6, ana alama 17. Coastal Union yuko nafasi ya 7, ana alama 17. Dodoma Jiji yuko nafasi ya 8, ana alama 17. Kagera Sugar yuko nafasi ya 9, ana alama 16. Kinondoni yuko nafasi ya 10, ana alama 15. Geita Gold yuko nafasi ya 11, ana alama 14. Mbeya Kwanza yuko nafasi ya 12, ana alama 12. Mtibwa Sugar nafasi ya 13, ana alama 12. Biashara Mara United nafasi ya 14 akiwa na alama 11. Ruvu Shooting nafasi ya 15 ana alama 11. Anamalizia Tanzania Prison nafasi ya 16 kwenye ligi yenye timu 16 ana alama 11. Ukiangalia msimamo umekaa hivyo ndani ya ligi mzunguko wa kwanza. Tunasubiri mzunguko wa pili tuone jambo litakuwaje kwa hizi timu ambazo zipo kwenye danger. Mimi naitwa John Walter. Endelea kutufuatilia.